Makuu aliyonitendea.
Sogeza mic mama.
Namshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake, na Mungu hawezi kushindwa jambo lolote. Nimekuwa kitandani toka mwezi wa pili kufika mwezi wa saba, nimelala kitandani nikiwa ni mtu wa kubebwa na kupelekwa chooni naogeshwa kama mtoto, lakini kupitia mchungaji Omba Mungu alivyosikia habari zangu alifika nyumbani kwangu. Maombi yake Mungu ameyasikia na kilio changu Mungu amekisikia. Leo namshuhudia Mungu nikiwa katika hekalu lake. Kwa hiyo nasema Mungu ni mwema, aendelee kutukuzwa siku zote. Nilikuwa siwezi kutembea, ni mtu wa kubebwa na kuogeshwa. Nina kila sababu ya kujivunia kuwa na Mungu aliye hai.
Amen. Bariki.
Na sadaka ya shukrani tayari nimeshatoa.
Amen. Jamani, Bwana asifiwe, maana hatukufanya mawasiliano naye, lakini ameshafanya. Nilimwambia aandae sadaka ya nini? Ya shukrani. Kwa nini hii? Kwamba kuna watu wengi wamechukua nafasi ya Mungu. Mbona wewe unanilegezea? Arokalia pale mtambo mzee, tutagombana. Yaani ukinibana. Tunasiki wewe wiki miezi mitatu na hubiri. Ukinibana unadhani mimi nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kuna watu wamechukua nafasi ya Mungu wakijiita wao wanaponya. Anayeponya ni Mungu wa wapi? Na ndiyo maana nimeionyesha hii ya kwamba mzee Yesu mkalie hapa ile kiti mzee. Unajua mambo haya ni mashikoro yetu. Bwana asifiwe. Unajua kiinjinia kitulia na mimi moyo unatulia. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, tuliamini kanisa la Mungu. Ninasema hii nikionya mara. Kuna washiriki wanatoka wanasikia kuna miujiza huko nje. Mtaenda kupakwa mafuta ya upako, yatawapaka moshi. Tulia chomboni. Bwana asifiwe. Bado Mungu anatawala, mlilie Mungu anasikia. Acha kuwakimbilia wanadamu. Na baada ya kumlilia Mungu akikutendea muujiza, mletee Mungu baraka madhabahuni. Sio wanadamu wala sio mchungaji. Hata mimi mama sijafanya, nilikwambia kwamba Bwana atakusimamisha na tulimwacha anatembea. Bwana asifiwe. Sio mimi, mimi mwenyewe nabaki kushangaa amefanyaje Mungu. Huwa tunaomba kidogo, yeye anatenda. Bwana asifiwe. Anasema hata ndani ya kanisa bado Mungu anatenda. Ile dhana ya kusema wasabato waombei tukaifute kwa jina la Yesu. Nahitaji tuombe. Tazitoa shukrani hizo madhabahuni pa Mungu. Lengo mazumuni waelekeze watu baada ya kutendewa. Si mchungaji, si mwinjilisti anayepelekewa, ni Mungu madhabahuni. Haleluya. Tuombe. Bwana wa majeshi, wanao wameleta shukrani kwako, hata mimi nashangaa. Mama alikuwa atembee, aliletwa kwa kubebwa, chozi likadondoka kwa uchungu mzito. Leo amekuja madhabahuni. Baba utukuzwe. Si huyo tu, ni watu wengi wangalizungumza. Baba, umewatendea matendo makuu. Ninakusihi warudishe shukrani kwako. Kubali kupokea sadaka zako kama ulivyosema ya kwamba mkaniite wakati wa mateso nitawaokoa, nami nitajitukuza. Nao wameleta kukutukuza kama ulivyosema kwenye Zaburi ya 50:23, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonesha njia ya Mungu. Baba, waoneshe kwa jina la Yesu, amina. Toeni sadaka hizo hapo, halafu mkaketi. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tembeeni kwa ujasiri mkiamini Mungu ameshawaweka huru. Hata wale ambao bado hawajafunguliwa, aminini Mungu bado anatawala, mtawekwa huru. Haleluya. Kwa niaba ya wageni, kwa niaba ya wageni sasa, karibuni sana kwa siku ya leo. Kama mlivyotambulishwa, ni mchungaji Heshima Omba Mungu, mjukuu wa Ngarama. Pastor Benjamin Ngarama anawasalimia. Huyo ni baba yangu kiukoo. Haleluya. Sema wafikishe salamu huko Nyakato. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nyakato, nyakato. Nyakato, nyakato. Leo kweli mna bahati. Nyakato, nyakato. Nyakato, nyakato. Leo wokovu umefika nyumbani kwenu, mna bahati. Ona tamani na waimbaji tukutane kule makao mema mbinguni. Ona tamani na viongozi tukutane kule makao mema mbinguni. Ona Yesu wetu anatupenda, ona Yesu wetu anatujali. Ona tamani na watu wote tukutane kule makao mema mema mbinguni. Somo letu mchana wa leo kama linavyosema, kuyarudia mapito ya zamani kupitia uaminifu. Mfalme wa amani, saa imewadia. Mwanao Yesu Kristo anaenda kuinuliwa. Niliye mdogo ukanitumia kama chombo, bali mnenaji mkuu ukawe ni wewe, kwa jina la Yesu, amen. Haya mahubiri tunaendelea, baadaye utayakuta OMBAMUNGU TV. Andika Omba Mungu jina moja lililounganika, Omba Mungu, sio waandike omba halafu naita special Mungu. Ukiandika YouTube omba halafu Mungu pembeni, utakutana na mahubiri yanayosema omba Mungu akusaidie, omba Mungu nini, hutakutana na chaneli yako. Unganisha jina moja, OMBAMUNGU TV, halafu subscribe, bonyeza tu kale alama ya kengele. Wakina mama wengi unajua hatuyajua haya mambo. Ukifungua YouTube ukiingia, kuna kaeneo mkono wa kulia kameandika subscribe, kabonyeze mara moja, kisha kataandika subscribe. Nikiliupload likiingia hewani, unaona linakwambia OMBAMUNGU TV upload video, litaingia kwako. Halo, kwa hata yale masomo ya asubuhi yataonekana. Tuliingia live kama siku mbili, si kijana wangu alipata dharura ambaye huwa na set hapa, hakuna mtaalamu anayejua kutumia simu, kwa hiyo video yake iko raw, ndio maana leo hatujaenda live, ila tutai-upload baadaye, itakuwa hewani. Haleluya! Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Kuna watu wengi tunadharau kusubscribe channel za matumaini, ila channel za kina Kikwenu, za kina Simba na Yanga, za kina nani tunasabu, ili tuwe tunaletewa mambo yasiyo na maana, ila yenye kutuletea uzima. Channel unaizumu na view unasema toka wewe. Ila Mungu atusaidie ninyi mna subscribe. Bwana asifiwe. Sina shida na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwambie jirani, mwambie jirani, weka simu flat moja. Mwambie jirani, weka simu flat moja. Ehe. Ukimwona anacheza msaidie tu, usimwangalie yuko anacheza na simu, msaidie mtu wa Mungu, mbona yeye unajaribiwa, ni muda wa ibada. Tuko ndani ya masaa matakatifu. Kuna watu wanajaribiwa, ibada inaendelea huko na chatting juu ya biashara. Vipi samaki wameboa wangapi? Yuko ndani ya ibada.
Ila sio hapa, wako kule Changende. Bwana asifiwe. Ila kama yupo tulia, ni wakati wa ibada. Somo letu kama tulivyosema linasema kuyarudia mapito ya zamani kupitia uaminifu. Wewe Mungu amekuita kwa zamu, amekuita ndani ya kanisa lake, onesha uaminifu kwa sehemu yako. Haleluya. Wewe ni mwimbaji, kuwa mwaminifu hata kufa. Waimbaji wameimba vyema, ila anachotaka kuwatia moyo. Unajua wakati fulani mimi nimesoma muziki semester iliyopita. Sasa yawezekana hamjui na siwezi kuwalaumu maana hamjafundishwa. Hayo mambo ya mikito kiti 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 kalienda kakarudi, acha niwaibie siri. Unajua kuna muziki aina ngapi? Tatu. Kuna sacred music, kuna pop music na CCM. Unajua CCM eh? Contemporary. Mama nana anatikisa CCM, Contemporary Christian music ambayo imechanganya Ukristo kidogo na upagani kidogo. Ukishaanza kuweka hayo maneno utaanza na nataka mguu, utaanza kucheza kidogo kidogo, unaona. No! Unakukomeleza Mungu, lazima uimbwe wimbo umetulia. Mapito ya zamani waliimba wakimsifu Mungu, wametulia, hawana mawaa. Halo? Na ndio maana siwezi kuwalaumu. Ukiweka hayo mapopo, ukiingia huko kwenye mapopo hayo ni hatari sana. Shetani amejikita kwenye muziki. Nilisoma mpaka nikatoa machozi. Sasa maskini ya Mungu. Kwa hata na mimi niliyekuwa msanii huko wakati niko sekondari najiita Lili Star. Nikasema Mungu asante uliniokoa. Na ndio maana hatuwezi tukawalaumu. Kajifunzeni walimu muziki. Mjue muziki wa Mungu ni muziki wa namna gani. Wengi huwa wanalaumu wakiambiwa ukweli. Kuna siku moja nikiwa ninahubiri mahala fulani, mtu mmoja tajiri mkubwa sana akanifuata. Kijana, you are studying by faith. Unasoma kwa imani. Ilitakiwa ukae na sisi vizuri. Acha kuja kutukana kwamba tuna wake wawili na nini. Tulia kijana. Utasaidiwa na nani? Ada nilimwambia Mungu akubariki. Ulitamani nije nikupoteze. Siku ya mwisho damu yako ilidaiwa mimi. Hatukiacha wewe, Mungu wangu atanisomesha. Aliumia muda huo, nimemaliza, nimeshuka kibweta kanisa, nimegusa ndoa yake. Akanifuata na mapranki mengi. Nikamwambia sijaja, mchungaji anasimama katikati ya uzima na mauti. Hakuna mchungaji yeyote aliyeniita kwenye uchungaji. Nimeitwa na Mungu kuacha madhabahu na kuacha vyote. Alichonituma ni kusimama kwenye kweli. Nimalize zamu yangu, ukivuyanga, ukifia dhambini mimi nimemaliza. Nisidaiwe damu yangu. Kibweta sio mahala pa kucheza. Ni pakuwa, anasema ni pa kuwaonesha watu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mchungaji anasimama katikati ya uzima na mauti. Kwa hiyo msije kama mchungaji anatukwaza, jamani waimbaji, ametukwaza. Ninawaelekeza mkasomeni muziki wa Mungu. Nimemaliza. Somo linasema uaminifu kama tulivyoona fungu elekezi. Linasema simameni mkaulize hii wapi njia ambayo inapaswa tuipitie, njia kupitia uaminifu. Yeremia 6:16, mtu wa baba nisomee. Kuna msomaji wangu ni jemedali, yuko haraka sana. Upo? Nikanyagie mtu wa baba. Kanyaga twende.
Yeremia 6 mstari wa ngapi?
Ndio. Mstari wa 16.
Mstari wa 16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Anasemaje? Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
mkaone mkaulize habari za mapito zamani,
mkaone, mkaulize mapito ya zamani. Ndio.
Hii wapi njia iliyo njema,
Hii wapi njia iliyo njema?
mkaende
Mkaende katika njia iliyo njema. Ndio.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema,
Lakini walisema,
hatutaki kwenda katika
hatutaki kwenda katika njia hiyo. Wengi wamekataa njia iliyonyooka, wanahitaji janja janja nyingi. Wengi walisema tunapaswa tusimame Tutazame ni njia gani ambayo tunapaswa kuifuata itupeleke mbinguni. Tuache janja janja, tuache mazoea ya ibada, tuache mazoea. Unajua mimi nimeamini mwaka wa 202 wakati kabla Nyerere hajazaliwa, mimi nilikuwa mshiriki. Leo ukoo mzima dini ya historia. Ila namshukuru Mungu hakuna dini ya historia. Mko vizuri, watu wanajikinai. Ila ninyi mlikuwa mnajaa tangu siku ya Jumatatu mpaka leo, mlikuwa mnafurika hivi hivi. Mungu awabariki sana. Ninyi mko vizuri. Yes. Watu walikuwa wanajaa na walikula chakula cha kiroho. Bwana mshike jirani akamwambie hongera kwa kuhudhuria wiki nzima. Katika kitabu tunaona katika mipito ya zamani manabii walitii neno la Mungu, walisikiliza sauti ya Baba, walifuata kile Mungu anachokisema. Leo hii tunaona ndoa nyingi zinalia, majuto yamekuwa ni mengi. Baba wakati wakiwa na maisha ya chini, upendo kwa mama ni mzuri. Baada ya mafanikio, mama hafai tena, anatazama yanayosoma maziwa sita. Mama anaanza kumwambia maziwa yako ni ndara. Mwambie mama, umeona maziwa yangu ni ndara. Hata kumnunulia jeki mkeo ilishashindikana. Maziwa yaacha, naye anasema nimeshaacha, nimekataa, nimekataa. Anatembea naye maziwa yanajibu, nimekataa, nimekataa. Yaani hata mkeo kumnunulia jeki kwamba wewe akabusi, acha kulala wewe. Funga kabisa. Hata jeki kifua cha mkeo ukijui. Ukichukua jeki unaleta inchi 6. Ulimwengu wa maswali. Wewe baba kweli, wakati unaoa ulimpenda mama, maziwa yamelala, mwambie baba mwenye kujitambua, anamwambia mama, hii ndio style niko naisubiri, naipenda, hebu nitupie kwanza kanilalie kifuani. Bwana sifiwe. Ila baba sina akili, anasema maziwa ni ngala. Ila namshukuru Mungu hapa hawapo, hapa mnawapenda wake zenu. Kuna ambao wamezitelekeza ndoa zao, wakienda kwa manyang'au, wakienda kuzini. Kuna watu wanazini hadharani. Siku hizi dhambi haiogopi. Mtu anaenda kuzini hadharani, anamwacha mke, anaenda anajichomea kama serere kwenye mtu, kwenye ndoa ya mtu, anatulia, anazini wazi wazi, akizani yuko salama. Sikiliza mama, ukileta shitaka kwa Mungu nitafute, natoa namba muda huu 07. Ukiona mume wako amekuzingua, amekutelekeza, nipigie niombe ombi la kugaragara chini. Wababa wanapaswa kupewa akili. 07. Kwa kweli inanichukiza mno. Na huwa niliwahi kuomba, kuna baba alikuja kunusurika ile vitandani. Mama ametoroka ndoa ya mtu. Ala! 07 43. Ukiona mgonjwa nitafute tuombe. 07 43. Niko kwenye point, nina maana ninachokimaanisha. Ninajua ndoa nyingi zina shida. 07 43 22 58 73. Ninarudia tena 07 43 22 58 73. Ninakwisha. Sikiliza, ninarudi kwenye point. Kuna wababa wengi wametelekeza mama zao wakizani kwamba ndoa ni amani, ndoa ni raha. Ni kweli ndoa ni raha, tengeneza ya kwako. Sio umeacha umeharibu. Mama wa mtu unamtelekeza, unaenda kwa linyang'au, eti linajua kuoga, kwa nini usafishe wa kwako? Nyang'au, toka, utafia huko dhambini wewe. Na sikiliza niwaambie, mchungaji nimepewa dhamana kuwaambia watu ukweli ya kwamba hapa ni kekundu, hapa ni njano. Nisipokwambia hakuna usalama. Yaani tumtelekeze mama wa mtu na watoto, unaenda kujichomea kwa mudada, kwa hawala, kwa msinde, unazini dhambi ya wazi. Halafu uje nikubatize ukafanye nini? Ufanye nini? Lazima tuambiane.
Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mbona wewe umekuwa masomo? Nikasema ndio, kila kizazi Mungu anaangalia watumishi wake watakaosimama kuikemea dhambi waziwazi. Hakuna usalama. Yaani mama wa mtu unamwacha mumeo, eti unaenda kuolewa na kachichana, eti mume amezeeka, wakati unampenda ulikuwa humuoni. Umeona mali imeisha, anasema baba, kwanza sikuwa type yako nyang'au, ulikuwa type ya nani? Wakati mnapendana wewe. Tulia na mkeo wa kwanza, tulia na mume wa kwanza, mume wa ujana wako. Alisema kitakachowatenganisha ni nini? Kama mume atakukataa, mke haowi, haolewi, mume haowi, akae hivyo hivyo. La, akapatana na mke wake. Yaani neno la Mungu halipindishagi eti. Na wewe baba ukaridhika, ukawezesha mke, unajua mwanaume na mke mwingine, unampa nyote chupa binti yangu wewe, hiyo dhambi na waramba wote. Ila namshukuru Mungu nyakati mko vizuri. Hiyo tabia iko kule Changende, ila kama ipo mkajipeleleze na mkatubu. Sikilizeni kina mama mliokuwa hapo, tunzeni waume zenu. Huyu aliyekupa wakati wa ujana ndiyo mume wako. Wewe baba, mke ni wa ujana wako. Full stop. Tulia. Ndoa nyingi zinalia. Mimi mwana maombi najua kuna mahala Geita, injinia mahala fulani akamwacha mke wake akaenda. Mama anaanza kuambia wewe ni mavi, na mama amemsomesha digrii ya sheria, eti mama ni mavi, hata eti matumizi anatumia binti wa kazi. Yule mama alikuja analia, nikaliona chozi. Yesu aliwahurumia wenye changamoto, na mimi nilipoiona nikahurumia, nikalia, nikasema mama, Mungu wangu hadhihaki, atarudi mume wako. Kasema acha tuingie kwenye maombi. Nikaanguka kifudifudi, nikalia. Unajua maombi ya kifudifudi ya kulia, unagaragara, baba baba. Unajua Mungu alishageuza mwelekeo. Walitwangana na yule hawala, na wewe ushende kabisa, unalivunjia ndoa. Alirudi kwa mke wake, anaomba msamaha, mke wangu nisamehe, naomba tuzoe na kuzaa. Haleluya! Akasema mke wangu, nakupa na gari hii hapa, na kufunga biashara, lakini alikuwa ameshamdharau. Sikiliza, kuna mababa wameshindwa kuwa waaminifu, wana nyumba ndogo za kimya kimya, hazijulikani. Ukiona mama upendo umepungua, jiulize mara mbili mbili, anaenda wapi huyu jamaa? Wewe baba, ukiona mke wako ameanza kubadilika, umetoka kazini, ikifika jioni, mchana ni mzima, jioni anaanza kulia, naona kajembe kamedumbukia. Jiulize mara mbili mbili. Mungu atusaidie. Uaminifu umepotea. Vijana wengi wameshindwa kuwa waaminifu, wanaanza uzinzi mapema, alafu wanakuja kumdanganya madhabahuni Mungu. Mkishaanza uzinzi, simuoane tu ijulikane. Unakuja kumdanganya Mungu, kama unakuja kufunga ndoa gani? Anayeunganisha ndoa ni baina ya Mungu peke yake. Na wengi wao mnauliza na wachungaji, vipi? Mlishafanya hakuna. Maana anajua ukisema ndoa haifungwi. Mnaenda mkamaliza ni mshakuwa mke na mume. Chezeni na dhambi. Yesu anakaribia kurudi. Lazima tuambizane. Nisipokuambia ukiangamia nadaiwa mimi. Ni mara mia nipige warning, ukipotea umesikia. Na kama unajua umejichomoa kwenye ndoa ya mtu, ng'atuka mara moja. Mwambie jirani, kama yupo rafiki nenda kamsaidia, mwambie ang'atuke, Yesu anarudi. Yes. Wamama wengi wamekuwa ni wazinifu wa kimya kimya, wanajifanya wajanja wastaarabu. Kwenye simu wamesema hani, hani ni mume wake sasa. Hani. Ila wale majanga Uncle J, binamu wa ukweli. Yeah. Na shetani anajua ndoa ni takatifu. Hapo hapo ndo anajifanya. Au hataki kuharibu ndoa za watu. Watu wanalia, wachungaji tunalia kwa sababu ya watu wameshindwa kuwa waaminifu.
Hilo nilikuwa nagusia juu ya ndoa, tunarejea kwenye mengine. Uaminifu katika ndoa, uaminifu kwenye matoleo. Mungu amesema tuwe waaminifu kwenye nini? Kwenye matoleo, zaka na sadaka. Ila kuna mtu ana biashara, ana duka, anamletea Mungu buku. Siku ya Sabato ndo anajikunja, Shemasi unikumbuke na tena, Shemasi nikumbuke, ndo anaanza kujipinda na tafuta ile buku kwenye mfuko, buku inatafutwa. Sawa, huwa wanasema Waingereza wanasema you get what you wanted but you lost what you did behind. Ndio umepata unachokitaka, umepoteza ulichokuwa nacho. Ni kweli unatamani kuwa na mali nyingi, ndio umepata, lakini Mungu umempoteza. Kwenye zaka na sadaka unaiba. Mungu anakuwa ni kubarasia, Mungu habarasiwi. Na kama watu tumetoa kulingana na jinsi Mungu alivyotubariki, hata machangizo mzee wa kanisa yasingalikuwepo. Bajeti ya kutafuta kanisa kama kupiga filimbi. Kanisa hili kubwa, bajeti inasoma milioni 30, 40, 50 kwenda huko. Mnachomoka milioni, maisha yanaendelea. Lakini kwa sababu watu wamekuwa ni machizi, na machizi hayaendi mbinguni. Ila namshukuru Mungu, Nyakato hakuna wanaoiba. Wanaiba kule mbali kule. Ila kama uko hapa unakula zaka ya baba, unakula zaka na sadaka, ni hatari. Mwambie jirani, kama unakula zaka ya baba ni hatari. Kuna watu wamejenga majumba, akilala kwenye nyumba, nyumba inasema zaka sadaka. Umelala ndani ya zaka sadaka, zaka, unasinzia usingizi zaka, kitanda na kwenye godoro uliona zaka ya baba yenu, umenilalia zaka sadaka, nguo uliyoivaa unatembea zaka sadaka, zaka sadaka. Muulize jirani, kanguo kako uliko kavaa hapo hakuna zaka ya baba. Kuna watu wamemdharau Mungu mara wakagusa sehemu vitakatifu vya baba, wakizani wako salama, ni hatari. Wengine wamenunua magari ndio, ukimuuliza swali kwenye hiyo gari zaka ya baba haipo. Anapowasha gari gia, nasema zaka sadaka, zaka zaka sadaka, na inamshitaki kila siku, gari inamshitaki kila siku. Zaka ya baba imo mule, hapo kizani yuko salama. Tuache kugusa vitakatifu vya baba. Acheni habari ya kutoa na onjoronji joronjoro tawa ndogo, tulishatoka kwenye toa ndogo, tawa ndogo, tawa ndogo ulichona wewe. Kweli Mungu ni wakuleta toa ndogo. Mungu anamfanya kuwa binamu yako kweli. Mapato ulio nayo, soma kitabu cha Mashauri juu ya Wakili, anasema maombi si badala ya zaka. Hata ungeliombaje, maombi si badala ya zaka. Zaka ya baba iko pale pale. Ndoa nyingi zinalia kwa sababu ya dhambi ya mezani. Wewe mama unawaandalia mume wako zaka ya baba. Mume wangu ndayaze, ndayaze kwenye zaka na sadaka. Wengine tunasomesha watoto zaka ya baba. Najua hata nifukiza nisingefanyaje mtu wa Mungu. Hakuna ya mtu wa Mungu kwenye zaka ya baba. Toa. Hakuna usalama. Wewe zitumie tu. Tuache siasa kwenye ibada. Tutii vitakatifu. Kuyarudia mapito ya zamani kupitia uaminifu. Tumeangalia uaminifu kwenye ndoa, tumekanyagia. Kama unajua umevamia ndoa ya mtu, mama narudia. Unajua ulienda kuolewa, huyo mume na mke wa kwanza, wewe umevamia ndoa, hakuna usalama. Usalama wako ni kujisalimisha kwa Yesu. Mwambie mume wangu hamna namna, acha nichomoke niende mbinguni. Ila ukiona Mungu anaona ni wingi wa rehema, wewe acha. Mungu hazihakiwi. Usijipe moyo eti acha, Mungu anaona. Mungu hazihakiwi. Suleiman baada ya kuelewa ukweli alitubu na akarejea miguuni pa Bwana.
Daudi alipoelewa ametenda dhambi, ndio alirejea akatubu, naye Mungu alimsikia. Tafakari maisha yako uliyo nayo, je, yaona utakatifu ndani yake? Kuna watu wanakula na kulamba, yani wanakula kama panya, analamba na ulimi akizani kwamba anatenda dhambi, kesho nitatubu. Sikiliza, hakuna usalama. Ngoja nikatende dhambi nitatubu. Siku kikombe kikijaa, kikombe cha Mungu kikijaa, utalia na kusaga meno. Na wengine ni washupavu, anafuatwa mtu anarudi, hamniache, kama nikufia dhambini nife. Na wengi nimewashuhudia wamekufa. Familia nyingine, mimi natoa visa vyangu hapa naelewa. Mama analia, baba kila siku ni kumpiga. Unajua bora nimechomoka nikakuacha huko salama na nikuhudumie. Sasa ninachomoka na familia ni watoto hawana shida. Hata chakula mbona toka rudi kwa aende wapi? Kama ulikuwa mpende, kwa nini ulimfuata nyumbani kwao? Ulikuwa una macho au ulikuwa na nini? Ha? Wakati unaenda ulikuwa kipofu. Huyo mama akaleta hitaji. Akasema unahitaji nini? Mungu amrejeshe mume wangu. Mama analia, baba akawa shupavu. Nikamfuata mara ya kwanza nikiwa mzee wa kanisa hapo gate. Baba rudi, haelewi. Rudi baba, niacheni. Naona nyinyi wa shamba, tunaishi karne ya kisasa. Akasema sawa baba, karne ya kisasa, songa mbele, songa mbele. Siku ya pili tukamfuata tena, hakuna, haelewi. Tukamlima. Unajua kanisa huwa halifuti ushirika mtu. Dhambi ya mtu ndio anajifuta yeye mwenyewe. Na vitabu vya Mawaita anasema tunapomfuta ushirika mtu, kanisa lote linapaswa kuwa na machungu na kuomba namna gani kumrejesha mtu huyu. Tukaanza kufanya namna ya kumrejesha. Amejifuta mwenyewe kwa dhambi ya wazi, haelewi. Mwisho wa siku na mtoto akatelekeza, hata chakula hakuna. Sema sasa mama analia. Yale machozi ya mama ni mabaya eti. Sema sasa si bora tulife tu, mimi nikose mama, usiombe vibaya mama, msamehe tu. Tukaomba baba mrehemu. Maombi yetu yakawa ni ya rehema. Ogopa mtu anayekuombea rehema. Ni hatari eti. Unapomwombea adui lako rehema, unampalia maka. Na kuibia siri wewe mama. Ukichomolewa na mume wako akichomoka, muombee rehema. Mungu atamrudisha. Asiporudi kwa amani, atarudi kwa fimbo. Wengine kikwetu wanasema inhabibwa ibigwa na maso kutukura. Asiyeambiwa anakuja kuambiwa na macho kama mekundu. Mara ya kwanza yule baba kaugua, kaanza kuugua kifafa taslimu, ni baba kifafa, anaendesha bajaji. Siku moja akakoswa na ardhi kidogo imekosa barabarani. Waliona kama bajaji kanaanza kudunda dunda, yuko mwenyewe na Mungu ni mwema. Yakampata yuko mwenyewe, yuko bajaji tu. Kaitwa pastor, twende kaombe. Nikaenda tukamuombea, akafunguka. Tukamaliza. Kumbe alikuwa na lihawara lingine limeona wivu. Huyu mama wa mtu yeye maombi, ila kuna lihawara lingine alikuwa nalo limechukia, ameoa mwingine ndio linatuma dumba. Kaambia usalama wako ni kurudi, utakufa. Haelewi. Mwisho wa siku yabuiwa na maso kutukura, kupeleka hospitali, yale mkamana. Mwisho wa siku yakawa push naye. Tukazika. Mungu hadhihakiwi. Wanasema ukionywa mara nyingi ukashupaza shingo utavunjika mara, utapata nini? Kuna watu tunaonywa ila bado tunaona jambo la kawaida. Watu wa siku za mwisho wanahitaji kutiwa moyo. Songa mbele mtu, songa. Sina injili hiyo. Lazima nikwambie, acha, rudi nyumbani. Tunakaribia nyumbani. Yesu anakaribia. Uaminifu katika ndoa. Shetani anaelewa ndoa ni takatifu. Uaminifu katika ndoa, lazima kila pato lijulikane mbele ya mwenzio, ili msimwimbie Mungu. Kuna mwingine mama hajui pato la mume wake, matumizi baba unatolea chooni, Akaisahau chooni. Akatoka akaenda kwenye ujenzi. Mama ameingia akakutana na misibaza. Amemwomba mama, amepewa buku hii. Basi na hela. Kumbe wale tabana wale walijisaidia na akaweka chini ya nani. Alipomaliza kujisaidia akaondoka. Mama ameingia, ewa, akasema haleluya Bwana. Imani ya hema. Mungu amesema kaliko kanakopumua. Mama akachukua akaweka ndani. Ikawa mgongani. Baba ameenda huko kwenye kazi, anashika shika, hakumbuki. Niliweka wapi? Chooni. Akaja na kimbia. Hivi. Alipofika nyumbani hakuuliza, "Baba, kuna nini?" Akasema mama, niache bwana. Nina baba huko. Anakimbia chooni. Anafika chooni kuangalia wallet. Hola. Anarudi. Vipi? Hamna, yaani baba tu. Akaogopa kuuliza ataulizaje? Amesema aha. Mama naye akauchuna akaupiga mwingi. Yaani mnakaa ndani ya ndoa, mnazungukana nini kwa nini? Lazima kipato kijulikane ili mtoe zaka kwa ukamilifu kwa Bwana. Tuache siasa kumwibia Mungu. Acha ninukuu, sikilizeni hapa. Acha ninukuu. Mama White ameeleza kitu fulani katika ukurasa wa 96, mashauri juu ya uwakili. Anasema kumwibia Mungu huduma ya haki. Kuna wengi kati ya wale wanaotunza Sabato ambao wanashikilia sana hazina ya duniani, wanafanya kuwa Mungu na sanamu kwao, na wakipenda fedha zao, mashamba yao, mifugo yao, biashara zao zaidi kuliko wanavyompenda Mungu na Mwokozi wao. Kuna watu ukitangaza kuna juma la uamsho, biashara yangu nani atasimamia? Lisali ngapi? Ni kazi kumwabudu Mungu. Jumatano maombi, oh, na biashara yangu nani atasimamia? Tumependa biashara kazi kuliko kumpenda Mungu. Tunamdhulumu Mungu. Anasema wanaziathiri mali zao na wanaziabudu mali zao za dunia zaidi kuliko wanavyopenda Mungu na Mwokozi ambaye alijifanya kuwa maskini kwa ajili yao, ili kwa umaskini wake wapate kuwa matajiri. Wanazithamini mali zao za dunia kuliko roho za binadamu. Yaani yuko tayari hata kuua binadamu akija ana shida, hayuko tayari. Kuna watu hawapendi kumsaidia mtu Mungu amemgawa, ila akiambiwa, hili lilitokea mahala fulani ambapo sitazama, mchungaji nenda chuoni, ndakusaidia mtu wa Mungu. Ilipofika dakika napiga simu inamiutiwa, mute mute. Saa ya simu nimerudi likizo, akutumishi umekuja likizo, yaani kwa kweli aibu zinamtanga. Baadaye anasema sina, ila nasubiri mambo yakikaa vizuri muda si mrefu. Kakatokea kachangizo mahala fulani kwenye harusi. Kwa kweli hii familia naipenda sana. Mimi kama mimi nitatoa milioni 5. Ila ameniambia hana. Kwenye kazi ya Mungu watumishi wa kuandaliwa kuokoa roho za watu hana, ila hakuonekana natoa milioni 5. Wapo watu kusaidia mtu hawawezi, ya kimya kimya hawawezi, ya wazi. I will tell my from my side na familia yangu tutafanya. Wanahitaji kuabudiwa, wanahitaji kuabudiwa, ila Mungu anasema sadaka zao ni zero. Utasemaje unampenda Mungu kwa mali ya maonesho? Lazima tutoe kutoka moyoni kugusa mahitaji ya mahitaji. Mama mjana analala njaa, wewe unapumua, tunabaki uko salama. Sikiliza ukurasa wa 68, naomba nisome kidogo, ninukuu tu kidogo, nisije nikadaiwa sikuwasomea. Anasema jambo la kutisha, tunapotumia mali ya Mungu isivyo halali na kumwibia huwa ni jambo la kutisha, kwani kwa kufanya hivyo nia hupinduliwa na moyo huwa mgumu. Tunapotumia vitakatifu, moyo unakuwa mgumu, nia hupinduliwa Ndiyo dini tulionayo huwa tupu. Wewe tumia vitakatifu utabaki mtupu. Roho wa Mungu anatoweka. Anasema kila senti itadaiwa. Je, utazuia kile kilicho cha Mungu? Hey, giza lililoingia kanisani, makanisani. Wengine wanashindwa kuwafundisha watu kufanya wajibu wao. Wanafundisha ile sehemu ya imani yetu ambayo haitaleta upinzani na kuwapendekezea wasikilizaji wao, kuwapendeza wasikilizaji wao, lakini hawatangazi ukweli wote. Watu hufurahi ujumbe wao, lakini wanapungua kiroho kwa kuwa madai ya Mungu hayatimizwi. Watu wake hawamrudishi mali yake, yaani zaka na sadaka. Unyang'anyi huu ambao hutendwa na matajiri na maskini huleta giza katika makanisa, na mchungaji wao ambaye hawaonyeshi wazi mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa yupo katika lawama pamoja na watu wake, maana hakujali wajibu wake. Na ndiyo maana mimi kama mchungaji lazima nifanye sehemu yangu kuwaelekeza vitakatifu vya Bwana lazima viheshimiwe, ili lawama isinikumbe. Giza lililoingia makanisani, nia hupinduliwa. Unyang'anyi wa namna hii, tunamnyang'anya Mungu, unyang'anyi na wanyang'anyi hawaingii mbinguni. Mwambie jirani, hivi na wewe ni nyang'anyi au uko salama? Mwambie meza hata kama ni kachungu. Hebu kila mtu amshike jirani yako mkono, mshike jirani yako. Mwambie meza hata kama ni kachungu kidogo. Ukiguswa badilika, kafanya matengenezo. Acha kununa. Yes. Sehemu ya baba lazima tufanye, na nitauliza wazee wa kanisa, niambieni watu wamepona kazi ya viongozi, wazee wa kanisa. Zaka na sadaka inapokatwa na wahazini, lazima mzee wa zamu simama pembeni, jiridhishe, angalia washiriki na jitahidini, kama washiriki ni wengi, gawaneni wazee, mko wengi, ninyi mtatembelea mtaa wa Ukonga, mtaa wa Sekonde, mtaa wa Sengoro. Jua washiriki wako wana kazi gani, wana kipato gani? Je, wanamnyang'anya Mungu au wana utu zaidi? Anasema tusipofanya hivyo, wakiendelea kumwibia Mungu, tutadaiwa kwenye lawama hiyo. Mzee wa kanisa ni msaidizi wa mchungaji. Lazima tufanye kazi bega kwa bega, tusaidiane kuwafuatilia hawa, kujua mapato yake. OMBAMUNGU amepungua, mapato yake ni milioni 10, anamletea Mungu 2,000, anamzilaki. Lazima tutie moyo, tukamwombee. Vipi mtu wa baba? Na unapotembelewa useme wazee wa kanisa nao wameona wao wamejiona kwamba watakatifu. Wewe tubu, acha kumwibia Mungu. Hao wametengwa rasmi kwa ajili ya kuandaa watu waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Unaposaidiwa eti ndio unawachukia. Mtu anakuletea habari njema, uokolewe, unamchukia. Unataka sikiliza, unajua tuacheni upendo wa unafiki. Mtu nampenda huku moyoni, yani ni upendo wa mdomoni. Lazima usikubali kumpaka mtu kwa kutumia mgongo wa chupa. Mwambie mtu ukweli. Siku atakapojitambua atauona umaana wako. Mungu atusaidie. Sikiliza, tunapoenda pointi nyingine, anasema lazima tujikubali, tuwe waaminifu, tuwe wakarimu kwa kila jambo. Ukarimu ndani ya kanisa, wale waliohudhuria tulikuwa nasoma makini. Ukarimu unalipa. Tuache ule ushirika wa unafiki. Akija mwingine washiriki wanaokubali wageni, pongeni mkate, karibu mgeni. Haya, aliye karibu na jirani na mgeni mshike mkono. Baada ya ibada kila mtu mgeni anabaka na manga manga, hakuna hata aliyemkaribisha. Karibu nyumbani mgeni, kila mtu ni vyake. Mzee mwenzangu, njoo hapa baba yangu, napenda kukutolea. Unajua sisi tuliokuwa zamani karne, unajua sisi warefu kwenda chini, msijione tumekuwa sana, tunakula chumvi nyingi. Bwana asifiwe. Enzi zangu na mzee wangu, wakati tunakuwa, tunajua tulikuwa tukipata wageni mpaka tunachinja na mbuzi, tunakarimu. Hebu angalia tabia ya leo hivi inaendelea vile vile, inapotea upendo. Sisi kwa sisi hatupendani. Mtu akichinja kakuku kake hata kusema karibu, wanapenda mtu wa Mungu karibu, anainama na ni karibu ya mdomoni, ni karibu ya mdomoni. Songa mbele mtu wa Baba, endelee kwa mkarimu. Ukarimu ulishapotea. Ila namshukuru Mungu, nyakati mko na ukarimu. Najua kuna chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya wageni, wengine wanabaki wanakula. Bwana asifiwe. Sina shida na hapo.
Shida ni kule Chang'ombe. Hawatambui habari ya wageni. Mgeni anakuja na shilingi njaa. Mbona Mungu mapigo haya? Unaenda kutafuta chakula cha kununua. Sisi tuliokuwa zamani kama mzee wenzako tunaanza kurudi dini ya zamani imeenda wapi? Nia zilishapinduliwa kwa sababu tumegusa vitakatifu vya Baba. Roho wa Mungu ametoweka. Tunatembea na tembee naye nitembee kwa mdomo, sio rohoni. Ibada ya Sabato inakuzwa. Kuna watu ikifika muda wa Sabato ni Jumaa jioni, kuna Simba na Yanga, haji kufungua Sabato. Haji kabisa. Yuko kwenye ukumbi, Simba Yanga, Simba anapandisha mapepo. Simba sio boli, ni mapepo. Bwana sifiwe. Hakuna mali ya mpira Simba na Yanga, mbeba nuru. Mama White amesema kama wabeba nuru tuepuke kwenye kumbi zisizomuinua Yesu. Kwenye mpira wanamuinua Yesu. Ndani ya masaa matakatifu Baba amesema msifanye anasa siku ya utakatifu, msimalizie siku ya utakatifu. Mpira ni anasa, si anasa. Kuna wengine wanavunja Sabato, akishakuja asubuhi, hatuna ibada ya mizaha hapa. Kanisa la Mungu ni la utaratibu, unakuja asubuhi na jioni. Akimaliza ibada ya mchana kisha harudi kwenye mpira, kwenye Simba na Yanga. Unadhani una tofauti gani na wanaoabudu Jumapili au Ijumaa? Wakienda ibada na wakishatoka hawarudi, wanaenda kwenye biashara zao. Una utofauti gani? Mwambie jirani, na hivi naona dini kama hiyo. Mwambie kama unayo dini, pona umshindwe na upone leo. Mwambie kama una dini hiyo ya mizaha, acha ili uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache dini ya mazoea, tuheshimu vitakatifu vya Bwana, tuyarudie mapito ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribia nyumbani, tuacheni kuweka mizaha ndani ya kanisa. Yawezekana mtu wa Mungu, nashukuru Mungu nyakati hivi, eti ni ndani ya kanisa, Simba wapo, Yanga wapo, na wanabishana, utahubiri nani? Siku akisimama mwana Simba leo limesimama na Simba wa Yanga naanza wewe. Sisi tunacho chama, bendera ya kumpeperusha Kristo. Haleluya. Hatuna vyama ya CCM wala Chadema. Sisi tuna sapoti serikali iliyoko madarakani na tunachagua kiongozi atakayesimama. Ila wewe kama mbeba nuru unasema mimi na Chadema, ninasema kesho kamhubiri mwana Chadema, mwana CCM wewe. Acha, na kama wewe ni mwanachama wa Chadema au ni CCM, rudisha kadi mara moja. Ninasema hivi, kama uko hapa una kadi ya CCM, una kadi ya Chadema, rudisha mara moja. Mama White ameelekeza, kama mnavisoma vinaingia hapa vinatolewa, ninasoma na ninalifuata. Nenda karudishe. Utaendaje kumhubiri huyo mtu? Acheni chama chetu ni Yesu pekee. Mwambie jirani, chama chetu ni Yesu pekee. Achana na machama mengine yasiyomuinua Yesu. Mungu atusaidie. Mimi niliye mdogo mniombee. Haleluya. Nitaendelea kuambieni, lazima turudi kwenye misingi ya zamani. Tunakaribia nyumbani. Tuache. Hapa nikisema tunyoshe mkono tulikuwa kwenye Simba na Yanga jana jioni. Wapo walio kwenye mikumbi. Hey, Simba, hai. Ndani ya masaa na kweli. Unamwacha Yesu anadhalilika. Sanduku la Bwana linatekwa nyara, wewe uko kwenye Simba na Yanga. Sawa? Na ndio maana alisema ombeni kurudi kwangu kusio siku ya Sabato. Maana wapo watu watakuwa kwenye mambo ya duniani. Mungu atusaidie. Katika mchana wa leo, tafakari, chukua hatua. Yawezekana unaelewa. Kuna jambo moja unasema, Baba nisaidie, nimeelewa. Nilikuwa nikifanya vibaya bila kujua, nimeelewa, nisaidie baba yangu. Simama. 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 Umejua umekuwa ukila zaka ya baba, unajua umekuwa ukifanya tofauti. Mchana wa leo wangapi wanasema, Baba, ninayatoa maisha yangu kwa Yesu, ninahitaji Mungu wangu, sijabatizwa ila niko tayari leo, nahitaji Baba nipokee. Wanaohitaji kutoa maisha yao kwa Yesu, hebu pigeni hatua mbele, njoo nikushike mkono niombe pamoja nawe.
Unajua ulikuwa umerudi nyuma, unaelewa ulioa kigiza, unahitaji kurudi kwa Baba. Ulijua nuru ukapotea, leo umeelewa. Na kuna mwingine hajawahi batizwa kabisa. Njoo mbele, wale wote ambao wameshajitoa maisha yao kwa Yesu, njoo hapa na kwenda kuomba. Tunapoimba wimbo huu, wakati wanapiga hatua mbele, wimbo wetu 123. Karibu sana binti yangu, njoo nikushike mkono. Wale watu wanasema, Baba, mchana wa leo sijabatizwa, ninatamani nitoe maisha yangu kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Piga hatua mbele mama yangu, piga hatua baba yangu. Unaelewa maisha yako bado hujayatoa. Wakati wachungaji wakishika mkono, sogeni mbele, sogeni mbele. Yesu kwa imani. Piga hatua mbele rafiki yangu. Unajua hujabatizwa, unasema baba yangu. Mungu akubariki sana dada. Mungu akubariki sana dada. Unasema Baba, mchana wa leo ninahitaji niyatoe maisha yangu kwa Yesu. Piga hatua mbele, njoo. Usizembe. Yawezekana wito ukawa kwanza na wa mwisho wako maisha yako ya dunia. Piga hatua mbele. Njoo. Yawezekana umeshajitoa muda mrefu ndio, lakini Baba anahitaji aone ujasiri wako wa kusema shetani shetani, nampenda Bwana Yesu. Njoo. Wangu Kuna mtu mmoja anasema, nimetabika sana kwa muda mrefu, ninahitaji maisha yangu Baba, bila Yesu kuingilia kati ya ugonjwa sione. Au kuna jambo zito umeomba sana kupata wachumba wanakimbia, umeomba biashara zinagoma, kile unachokifanya hakiendi. Kumbe ulikuwa unagusa vitakatifu vya Baba. Sema Baba, nimeelewa kuna jambo zito limekuwa, ninasema Baba narudi. Umeona umekuwa mgonjwa muda mrefu, wagonjwa wote waje hapa mbele, waje hapa mbele. Nasema Baba nisaidie, na mimi naumwa, nahitaji mkono wako wa pekee wa ajabu. Kuna jambo zito limekuzinga. Sema Baba yangu, ninahitaji msaada wako, neema yako Yesu inatosha. Jambo zito, na uje kwa imani, kwa imani.